Yangu yote iko kwa Pita. Namwaza Pita. Unajua amenikosea sana. Yaani inaniuma. Kila nikijaribu kumtoa kwenye akili yangu anarudi pale.
Nataka wapi status ya?
Sijui nifanyeje. Mapenzi hayaamuliwi. We mwenyewe ndio mwenye majibu sahihi na we mwenyewe ndio mwenye maamuzi na wewe ndio utajua ufanye nini, shoga yangu.
Sofia, mimi sina sababu ya kulia. Kwani wewe ni mwanamke wa kwanza kushika mimba hapa duniani? Una kichaa wewe?
Unachokisema ni kweli. Mimi sio mwanamke wa kwanza kupata mimba au kubeba mimba, lakini mimi na wewe tunaishi nyumba moja afu tunalala na mwanaume mmoja. Sijui kama unanielewa, lakini mimi ni wa kwanza kumzalia Idi. Wewe uogopi? Mimi naogopa afu natetemeka, yaani natetemeka.
Unajichanganya sana Sofia, tena mno. Najua fika kwa taarifa yako, hicho kiumbe ulichokibeba hapo tumboni mwako sio cha Idi, na unachokitafuta utakipata.
Semeni, unachokitafuta huwezi kukipata na umenikosa mai wangu. Kitanda akizai araba. Sijui kama unanielewa. Alafu labda nikwambie, hii mimba ni ya Bwana Idi. Huyu mtoto ni wa Idi. Sidhani kama una kitu chochote cha kuniambia wakati huu muda huu nikakusikiliza, ila tu nakupa sikio langu. Wewe unaweza ukawa una jipya tasa mkomavu.
Umesemaje Sofia? Na kuuliza tena, umenihitaji?
Sirudi mara mbili bwana, umenisikia. Wewe ni mtu mzima.
Sofia, iwe mwanzo na mwisho kuniita mimi hivi. Mwanzo na mwisho leo kuniita mimi tasa, nitakuua mshenzi wewe.